Moja, mbili, tatu. Piga makofi vigelegele jamani.
Hii kwa juu yetu unayoona huku juu ni sola. Kwa hiyo linapokuwa liko juani linaendelea kuchaji kama kawaida.
Ni sola.
Ehe. Sasa ukishaingia tu hapa mlangoni, hichi hapa ni kiti cha mgonjwa hiki.
Mgonjwa.
Mgonjwa akifika anakaa hapo. Hichi hapa ni kiti cha mganga anayekuwa anaongea na huyo hapo mgonjwa. Anakaa hapa anaongea na mgonjwa. Hichi hapa ni kitanda cha kufanyia examination.
Okay.
Hili hapa gari limekuwa design special kwa ajili ya kina mama wajawazito tu. Ehe, kwa wale wanaokuja kuanza kliniki, wale wanaofanya zile nani yale mahudhurio mengine kama kawaida, hii hapa ndo sehemu yao. Ehe, kwa hiyo akija anakaa hapo hivi tunafanya mazungumzo, tukishamaliza kufanya mazungumzo, hichi hapa ni kitanda kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi.
Mpimie. Good. Naona hii ni mashine ya BP.
Hapa hii hapa ni mashine kwa ajili ya kumpimia pressure.
Mbona jamani imesheheni vitu hivi pale ndani.
Ehe. Hii hapa tuna kifaa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa masikio kama ana shida kwenye masikio na kumfanyia uchunguzi.
Okay.
Ehe, tuna hiki hapa kifaa kwa ajili ya kufanyia uchunguzi wa macho kama ana shida ya macho huyo huyo mjamzito. Ehe.
Washa hii.
Tuna hii hapa ni taa kwa ajili ya kufanyia uchunguzi. Kwa sisi tunaoshughulika na mambo ya kina mama tunaelewa. Hii hapa ni taa kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi, yenyewe inatumia umeme wa sola kama kawaida.
Okay.
Unaona?
Aha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia kwa upande wa huku kila hapa tuna friji.
Ya maji ya kunywa yale.
Tuna friji hapa. Tuna friji hapa kwa ajili ya maji.
Na hii maji ya kunawa imezingatia mambo ya corona yale.
Haya ni maji hapa kwa ajili ya kunawa.
Naona maji tiririka yale.
Maji yanashuka chini moja kwa moja.
Sasa huko yanaenda wapi huko? Yanamwaga chini kabisa.
Yanamwaga chini moja kwa moja. Hapa tuna sabuni kwa ajili ya kunawa mikono, hapa tuna tishu kwa ajili ya kusafisha mikono.
Na hii tissue.
Lakini ukiangalia kwa pembeni hapo, hicho unachosikia kinaunguruma kwa mheshimiwa mgeni rasmi ni feni hiyo. Kwa hiyo mgeni nani, mama akishaingia humu ndani tunafunga.
Feni. Mnafunga kwa anapata hewa humu humu.
Hewa safi kabisa, tunaendelea kupata hewa safi kabisa na mgeni rasmi.
I see. Asante sana na hizi local.
Hizi zote hizi ni loka, hiyo hapo ni loka kwa ajili ya kuhifadhia vifaa.
Okay.
Lakini vile vile mheshimiwa mgeni rasmi ukiangalia kwa huku chini bado tuna maloka mengine kwa ajili ya kuhifadhia vitu vyetu.
Okay. Aha. Sawa.
Haya na yenyewe bado ni maloka haya. Kila hapa ni kwa ajili ya karatasi na dustbin.
Dustbin.
Lakini hapo tuna feni kubwa tu ambayo ni kwa ajili ya nani ya upepo humu ndani.
Sawa.
Hapa tuna betri linalolisha. Kwa tunaendelea na shughuli sola.
Sola hizi. Ah. Okay.
Kwa hiyo wakati tunatembea tuko juani, lenyewe linaendelea kuchaji kama kawaida.
Kama kawaida.
Hata tukifika kwa tunatia ile nani ile nanga eneo fulani tunaweka juani. Kwa hiyo linaendelea kufua umeme huku mambo yanaendelea kama kawaida.
Ina uwezo mkubwa sana huko juu.
Ina uwezo mkubwa sana. Okay, ina uwezo mkubwa sana.
Sana.
Lakini vile vile hapa mgeni rasmi, vile hapo unapoliona hili linaongezeka kimo.
Hongereni sana.
Kwa hiyo tukimaliza shughuli zetu linashuka ili tutakuonesha tutakapokuwa tunakamilisha na nini, linashuka ile, kwa hiyo linashuka mpaka kimo hichi hapa hivi, tunafunga kwa hiyo linakuwa chini zaidi.
Ah. Inakuwa chini zaidi. Operator ni huyo huyo dereva au anakuwa mtu mwingine?
Ni mimi pamoja na dereva.
Ah.
Na
Nashukuru sana. Asante.
kama karibu kwenye tenti hapa kwa ajili ya
Sasa na huko tunapokwenda wakati mwingine inaweza kutokea labda.
Hili ni banda ambalo litakuwa linatumiwa na wale watu wa huduma kwa ajili ya huduma. Yale maeneo tunayoenda ni vijijini, kwa badala wanakuwa wanakaa chini ya miti, badala ya kupigwa na jua, tukaona kuwe na tenti ambalo wale watu wa huduma wanaweza wakakaa. Kwa hiyo hapa anaweza akakaa daktari, pale anaweza wakakaa wale wanaopata huduma wawili, hata kama ni couple au ni mtu na mwenza wake, wakapata huduma. Tuna microphone kama hizi, ni mojawapo tu ya mfano ambao tunaitumia kwa ajili ya kufanya uhamasishaji na kuonesha kwamba hapa kuna huduma.
Ah.
Na meza hii pia inatumiwa kwa ajili ya shughuli hizo wanapotaka labda kupima na shughuli nyingine wakati mteja anaendelea kupata huduma. Solidamed pia tunajikita katika kupenda kutunza mazingira. Sasa hivi kuna mabadiliko sana ya tabia ya nchi. Kwa hiyo pia tuna advocate kwenye kutunza mazingira na kupunguza matumizi ya plastiki. Tunatumia pia chupa hizi kwa ajili ya kupunguza uchafu au kutumia sana plastiki.
Mnafanyaje sasa hivi?
Hizi tuna refill maji, kwa hiyo wanakuwa wanatumia wakati wa kufanya kazi kule vijijini.
Kunawa.
No, kunywa ni maji ya kunywa.
Ah, maji ya kunywa. Ah, okay, sawa.
Maji ya kunawa yanapatikana kwenye gari.
Kwenye gari.
Kuna sehemu ambayo kuna sehemu wanaweza wakanawia, kuna kasehemu kadogo.
Nimeona sawa. Kwa hiyo hii mtakuwa hii unaweza ukaifunga dismantle au ufanyaje? Mnafanya mnatembea nayo?
Yes, unaweza ukakidismantle. Kwa mfano ni very portable. Kwa mfano hichi kiti unakifanya tu hivi, kinakunjika, unachanganya na wenzio vile vinne, alafu unaweka kwenye mikoba. Kuna mikoba ile pale ambayo ipo hapa yule kaka.
Aha, okay.
Kwa hiyo hili ni very portable, linakunjika tu lote na kuingia kwenye mifuko ambayo inaonekana pale.
Na hiyo mnaiweka wapi kwenye gari humo?
Ndio. Yes, inaenea kwenye gari.
Vyote hivi?
Yes, ina uzito mdogo sana. Tutakuonyesha kama yes, zinaingia kwenye ule mfuko pale.
Zinaingia tu kwenye mfuko huu hapa. Zote zinatosha kwenye huu hapa.
Kuna vikunja.
Huu hapa tu vinatosha humu.
Yes, vinatosha.
Ah, kwa hiyo unailaza mle tu basi.
Yes.
Ukishaenda kule mnafungua. Kwa hiyo maana ikifika kule itakuwa inaweza kutembea kwenye vijiji vingapi kwa siku?
Tunaweka. Kwa siku tunaweza kutembea kwenye kijiji kimoja tu au point moja ambayo inatoa huduma.
Aha, okay. Maana sasa hizi mpaka uje uende ufunge tena ufungue ufungue ufunge.
Ndio. Yes.
Ah, okay.
Ndio, tunalenga kitu kimoja.
Sawa, nashukuru sana.